Hapa tarehe ngapi sikumbuki, palitokea maafa, kulipigwa radi ilipiga kule shule ya sekondari, watoto wetu waliumia pamoja na mwalimu. Ile tukio lilikuwa ni kubwa, lakini hatukuona kama wilaya, hata mkuu wa wilaya labda tukaona watu mmekuja sehemu nyingine. Taarifa za habari tunaonaga kukitokea maafa, tunaonaga serikali inapokuwa inachukulia, lakini hatukuona serikali zaidi ya viongozi tuliokuwa nao hapa ambao hawakuwa na uwezo zaidi. Kwa mfano, wapo wazazi wengine hawakuwa na bima na wale watoto walitakiwa kulipia. Kwa hiyo nikaanza tu kushikana shikana hapo michango kwa ajili ya kuwalipia wale watoto. Kwa hiyo tunasema vipi wilaya haikuwa imesikia ile tukio, mbona hatujaona ushirikiano wenu kwenye hilo? Na ni nini yani kama maafa yanatokea inakuwaje muongozo, watu wanasaidiwaje kwa haraka?
Hili lililotokea. Nawape pole sana. Lilipotokea serikali ina mawasiliano, si ndio? Immediately baada ya kutokea, Mheshimiwa diwani mimi alinipigia simu akanieleza kwamba kuna tatizo limetokea, na walikuwa watano.
Mwanzo walikuwa watano lakini walienda kwa
Yeah, mwanzo wakutana ananiambia aliniambia walikuwa watano wamekimbizwa pale zahanati, na mimi nikamwambia, na Yesu yuko hapa, si ndio? Nikamwambia kama kuna lolote linahitajika, kuna mtu yeyote ambaye amezidiwa, tuwasiliane, tutume gari haraka sana lije kuwachukua na kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya. Ndicho kile na aliniambia, na nikamwambia tuko tayari kuja kuwachukua kuwapeleka kwenye hospitali ya wilaya. Nikaacha muda ukaenda. Lakini baadaye tena nikampigia simu, nafikiri tuliwasiliana tena mara ya pili, tukawasiliana. Akaniambia mpaka sasa hivi wako pale hospitali, lakini hali mpaka sasa hivi wataalamu pale wanasema wanaimudu, hakuna aliyepata madhara makubwa sana, hali iliyopo wanaimudu. Na mimi nikawa na nini? Na amani kwenye moyo wangu. Lakini kama vile haitoshi, kesho yake asubuhi nilimpigia simu tena kumuuliza, Mheshimiwa diwani, niambie watu wetu wa jana wagonjwa leo wameamkaje? Akaniambia mpaka sasa hivi hali ni nzuri na Mwenyezi Mungu amepishia mbali hilo balaa. Nadhani kesho yake ama baada ya siku moja tulikuwa na mkutano Kibaya. Sijui wakati natoa pole, sijui ulikuwa umetoka, lakini na mimi walikuwepo madiwani wote, na ulikuwepo. Nilisema nini?
Ulizungumzia kilichotokea Dosidosi na ulitoa pole na ulisema kwa taarifa ulizozipata hali inaendelea vizuri.
Kwa hiyo bado hata kwenye mkutano wa madiwani nilirudia tena kutoa pole kwa wananchi wa Dosidosi kwa hiki kilichokuwa kimetokea, lakini nikawahakikishia kwamba taarifa nilizonazo nikawaeleza kwamba hali mpaka sasa hivi sio mbaya, Mwenyezi Mungu amepishia mbali balaa hilo. Kwa hiyo nalifahamu na nililifuatilia mpaka hatua ya mwisho. Pale ambapo pangehitajika msaada, sisi tulikuwa tuko standby kwa lolote. Na ndivyo tunavyofanya kazi. Unaweza usimuone kiongozi, lakini mawasiliano yapo na kila kinachoendelea tunakijua.
Na mkuu wa wilaya, kwanza tumefurahi kukuona. Mimi bana, kero yangu kubwa iko kwenye bwawa. Mbunge alikuja hapa akatuambia sijui bwawa litachimbwa, bwawa halikuchimbwa. Sasa mnatufikiriaje kwa hilo? Na changamoto kubwa Dosidosi ni maji hapa. Sasa hivi japo mvua inanyesha, lakini dumu moja shilingi 500. Je, ikifika mwezi wa saba watu hawatakuwa hawaja wananishi watakuwa wanakufa hapa. Kwa hiyo hilo tulikuwa tunaomba tufikirie kwa hilo. Na hata mbunge ukaambia bana, wale uliowadanganya bado wana imani wanakusubiria. Hilo haya, asante sana.
Kwa kipaumbele tumetoa kwa mabwawa mawili haraka, bwawa la Dosidosi na bwawa la Pori namba 1. Wataalamu wamesha kuja Mtu anaweza akasema lini, mimi naweza nikasema sio lini, ni kwamba imeshaanza, kwa sababu kila kitu kina mwanzo. Ukiona wataalamu wamekuja, manake ni hatua hiyo. Hatua imefanya nini? Imepita. Baadaye itakuja hatua nyingine, watakuja wengine, mtawaona, wala hawatakuja kuchimba, watakuja kazi yao ni kupima udongo tu, wanapeleka maabara, wanapima, wakimaliza hivyo tunakwenda mpaka kufika siku ya kuja kuchimba. Lakini kila kitu kinakwenda kwa hatua, kwa sababu mimi na mheshimiwa mbunge tunazungumza lugha na mipango tunapanga pamoja, sawa? Kwa hiyo kusema kwamba labda mheshimiwa mbunge nimwambie kwamba bado mnamsubiri, nyewe mnasubiri bwawa tu, mbunge wachaneni naye, sawa? Hili nalo chama simpo, nyesi mnatusimamia, mtukumbushe tu, yeye tulifuatilieni, lakini nawahakikishia kwamba sizungumzi maneno mimi. Maneno ningeweza kusema lolote, lakini hili la bwawa mimi nalifahamu vizuri sana na nimekuwa nikilifuatilia bwawa la hapa.